Mume wangu,
Naam mke wangu.
uliniambia utanipa hela ya kusuka, naona mpaka sasa kimya.
Yaani mke wangu toka jana nilifanya kibarua kwa mzee Masudi pale mpaka sasa hajanipa hela yangu. Hata sielewi nafanyaje mimi.
Yaani wewe kila siku na hali ngumu, kila siku hakuna hata siku moja. Yaani leo mimi yani nikasema labda mimi leo napata laana mume wangu, au hata kusema hata siku moja umekuja tena kimzigo mkononi. Kweli mimi nimechoka bana, kama vipi nipe talaka yangu.
Sasa nikwambia kitu kimoja mke wangu. Mpangaji ni Mwenyezi Mungu sio mimi, kwa sababu riziki zote anapanga Mungu. Mungu kama akakupangia kuwa maskini utakuwa maskini, kuwa tajiri utakuwa tajiri. Kwa hiyo mke wangu mimi nakwamba vumilia. Yatapita tu haya.
Kama kuvumilia nishavumilia, sasa nimeshachoka.
Sasa wewe umechoka, mimi natafuta na nisemaje?
Odi.
Ah, karibu. Mke wangu unagoli sasa bado?
Salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam.
Salamu alaykum.
Karibu. Mgeni unakuja wakati mbaya, mimi nataka nitoke sasa hivi.
Sasa hapa nimetumwa agizo hapa na mzee hapa.
Ah, mzee Masudi asemaje?
Ameniambia hivi, hii nyumba sio misaada.
Eh.
Hii nyumba sio misaada, nataka hela yake ya kodi fast iwezekanavyo.
Sasa father yake nimuelekeza kama katika kesho kesho kutwa hadi siku ya leo.
Mimi ndo kaniambia hivyo, kama una hela uchukue vitu vyako vyote uondoke. Mimi nimefikisha ujumbe huo tu kutoka kwa mzee Masudi.
Sasa mzee Masudi nataka kumuelekeza leo. Bwana, nikwambie siku mbili hivi. Na hivi tena unakuja wewe unaambia.
Ndio hivyo sasa hapo.
Poa basi nimekuelewa ndugu yangu.
Kasema kama una hela uondoke na vitu vyako.
Poa nimekuelewa. Poa basi njoo mida kama saa 3 saa 4 hivi usiku. Naweza kupata kiasi chochote kidogo cha nusu.
Sawa.
Poa. Poa basi salimie.
Barikiwe. Barikiwe shemeji, mpate hela kwa mzee Masudi.
Mtu wangu shakuja, mwana mwenyewe anataka kodi yake wewe, umeona? Mimi naingia chini kwenda kutafuta kwanza.
Sasa nisikilize, yule anataka kodi yake, mimi nataka talaka yangu. Nenda ukirudi nikute talaka yangu.
Ngoja kwanza. Ah, kwa vipi Jose?
Safi kama kawaida.
Kama kaa? Mwanangu nifanyie mpango wa mchele kilo 1 mwanangu kanusu kwanza.
Hela hiyo.
Mwanangu mimi sina mia hapa kule mazingira ya upepo.
Hela yangu ya juzi.
Ongea na mteja kwanza wa.
Safi. Karibu. Pia leo umesema utaniletea kesho, afu ya juzi utaniletea lini?
Ah, wewe Mungu mwanangu, kikubwa mwanangu tusaidiane tu.
Shida ndio kwako. Alafu hizi biashara zina changamoto. Kwa hiyo unataka kukopeshana hapo ulipe kwa changamoto inakuwa loss kwako.
Ah.
Kwa hiyo cha kufanya ukatafute maokoto kakope hata kwa shemeji.
Kwa leo tu mwanangu ni stili, yani leo mwanangu ndio siku ya mwisho yani leo. Lili yani.
Ndugu yangu, siwezi kukudanganya. Na hivyo nakwambia kweli itakuwa changamoto kwangu.
Bali basi na noma mwanangu. Da. Huyu Mungu nimemkosea nini? Nitasielewe. Nimeenda kukopa pale madeni nadaiwa, baba mwenye nyumba ataka kodi yake, mke wangu ataka talaka yake. Ah, sijui nifanye nini sijui. Ah, mshipi lakini halisi siku hizi vibarua vimekata, yaani kila kitu fulani. Nikisema nijue sio tiba hapa, mimi nitoroke, nitoroke.